Na jambo lenyewe ni jambo la kwa nini CHAUMMA tumeamua na tumetangazia umma kwamba tutashiriki uchaguzi wa 2025 hata kama mazingira ya uchaguzi yatabakia yalivyo. Naomba mnisikilize. Tunazo sababu tatu CHAUMMA za kwa nini CHAUMMA tumeamua na tumetangaza kwamba uchaguzi wa 2025 wa madiwani, wawakilishi, wabunge na rais tunashiriki katika mazingira yoyote yale. Sababu ya kwanza, na naanza na sababu iliyo ndogo kuliko zote, nitapandisha niende kwenye kubwa. Sababu ya kwanza, chama cha siasa. Lengo kuu la chama cha siasa kinapoanzishwa kikasajiliwa ni kuchukua mamlaka ya dola na kutumia mamlaka hayo kuweza kufikia malengo yake ya kisiasa, ya kiutamaduni na kiuchumi. Ni lengo la kwanza. Kwa chama cha siasa kazi yake kubwa ni kutafuta dola. Kazi yake kubwa, na kwa sababu dola ya chama cha siasa inapatikana kwa uchaguzi, chama cha siasa jukumu lake la msingi ni kushiriki uchaguzi ili kishike dola kupitia uchaguzi. Chama cha siasa ambacho hakishiriki uchaguzi ni sawasawa na timu ya mpira wa miguu. Imeanzishwa, imesajiliwa kwenye ligi, lakini haiendi kucheza mechi uwanjani. Timu hiyo haiwezi kuchukua kombe hata ingekuweje, kwa sababu kombe la ligi yoyote linachukuliwa na timu inayokwenda uwanjani, inacheza na inashinda katika mazingira yoyote. Timu hiyo ikiona kwamba marefari wanachezesha vibaya, ikaamua kwamba haiendi, timu hiyo mwisho wa siku itakufa kifo cha kawaida, haitakuwa timu ya mpira, haitachukua kombe. Chama cha siasa vile vile kina wajibu wa kutafuta mbinu ya kuhakikisha hata kama mazingira ni mabaya, kinakwenda kwenye uchaguzi, kinapigana kwenye uchaguzi ili kiweze kufikia lengo lake. Chama kisichoenda kwenye uchaguzi kinabadilika, kinakuwa pressure group, kinakuwa NGO ambao kazi yake ni kupaza sauti kwenye matatizo, lakini hakina mpango wowote wa kutatua matatizo hayo. Sisi CHAUMMA tumekataa kwamba lengo letu la msingi ni kushiriki uchaguzi ili tushike dola. Tutakwenda kwenye uchaguzi huu, linawaka inanyesha, tutakwenda kwenye uchaguzi huu ni mchana na usiku, na tutakwenda kwenye uchaguzi huu na ng'ombe huyu. Mara hii hatusubiri alale vizuri. Akilala kifudifudi tunachinja kutokea mgongoni, akilala kimgongo tunachinja kutokea kwenye koromeo, na akienda kiubavu ubavu tunaenda naye kiubavu ubavu, tutamchinja alivyolala. Na wanajua kuna watu wanasema CHAUMMA imenunuliwa. Hebu ngoja niwaulize, si watu siku hizi wanatengeneza machawa? Nani anaweza kutengeneza chawa wake ambaye ataenda kusema siri zake hadharani? Nani? Hakuna mtu wa namna hiyo. CCM haiwezi kununua chama kiende kikaipinge. CHAUMMA tumesema tutakula sahani moja, tutaenda kiulalo ulalo na CCM ili isipite bila kupingwa.
Wanayesema watazuia uchaguzi huku hawana mbinu ya kuzuia uchaguzi wenyewe, wana lengo CCM ipite bila kupingwa. Sisi tumekataa. Sisi tumekataa kwa sababu ukisema utazuia uchaguzi na huelezi mbinu yako, maana yake unataka CCM ipite bila kupingwa. Nilisikia mmoja anasema tutalala barabarani. Hivi ukilala barabarani pale Buhongwa, uchaguzi unashindwa kufanyika Kigezi. Ukilala barabarani Bugogwa, uchaguzi unashindwa kufanyika Nyakato. Polisi watakuja kukuokota kama maana utakuwa unazuia magari, sio umezuia uchaguzi, unazuia magari wewe. CHAUMMA tumekataa hiyo danganya toto. Sisi tutakwenda na mkakati wa kufanya, nitawaambia. Maana yake siku zote huwa nawaambia tutavuka mto tukifika. Waje hao wenzetu waeleze, wanasema tumenunuliwa, wao mbinu yao ya kuzuia uchaguzi ni gani? Na nyie msishangilie, tuwaulizeni. Sisi CHAUMMA tutafanya hivi, tutaenda kwenye uchaguzi na hatupotei njia mara mbili. Mtu mwenye akili timamu anapotea njia mara hii, hawezi kupotea mara mbili. Tunajua walishatuibia miaka yote na walituibia zaidi mwaka 2019 na 2019 tulisusa. Kususa sio swala jipya. Hivi tulivyosusa 2019, CCM hakuchukua vitongoji vyote na vijiji vyote. Nini kilitokea? Walichukua vyote. Jumuiya ya kimataifa ilikuwepo na haijawahi kufanya chochote. Hatuwezi kuacha haki yetu ipiganiwe na mtu mwingine. CHAUMMA tutaipigania wenyewe haki yetu, tutaipigania wenyewe. Sisi CHAUMMA tutaenda kwenye uchaguzi. Tukienda kwenye kata ya Nyakato, mgombea wetu akienda kuchukua fomu kwenye ofisi ya serikali ya mtendaji wa kata, ni ofisi moja, akakuta mtendaji hayupo, hataki kumpa fomu, tutasimamisha uchaguzi pale mpaka mgombea wetu apate fomu. Kama Mwanza mnanielewa, nyosha mkono namna hii. Tutahakikisha tunakwenda, haki yetu tutaipigania tukiwa kwenye uchaguzi. Tukienda kwenye kituo pale Mkolani shule ya msingi, wakala wetu asubuhi amezuiwa asiingie kituoni. Tutakwenda mgombea, tutakwenda viongozi, tutakwenda wanachama, tutasimamisha uchaguzi kwenye kituo kile mpaka wakala wetu aingie ndani ya kituo. Inawezekana? Haiwezekani hiyo? Inawezekana. Tutakwenda kwenye uchaguzi, tutapambana nao kwenye uchaguzi. Polisi tuwacheni, polisi tuwacheni na CCM. CCM ni wepesi kama karatasi mkituachia. Lakini hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini tunaenda kwenye uchaguzi. Sababu ya pili, kwa haraka, sikilizeni watu wa Mwanza, Watanzania wameshuhudia mateso mengi sana miaka 64 ya uhuru chini ya utawala wa Chama cha Mapinduzi.